Mimi naitwa Charles Jeremia Myegeta, nimezaliwa mwaka 1964, ila nilizaliwa katika kijiji kimoja kinaitwa Mtulingala, wilaya ya Njombe, mkoa wa Iringa. Shughuli zangu ninazojishughulisha baada ya kumaliza elimu ya msingi mwaka 80, ilipofika mwaka 85 nikapata nafasi ya kwenda kusoma ufundi seremala na uwashi katika chuo cha maendeleo ya wananchi Nzovwe Mbeya mjini. Nikahitimu mwaka 1988. Baada ya hapo mwaka 1989 nikaajiriwa na kampuni ya Mwimbila Enterprise, nikaendelea kufanya kazi hapo mpaka mwaka 1992 ambapo ndipo nilipofanikiwa kuoa. Kwa sasa mimi ni fundi seremala. Wakati Azimio la Arusha linatangazwa, mimi nilikuwa na umri wa miaka 3. Baada ya kuanza kupata ufahamu mwaka 69 nilianza kusoma shule ya awali nikiwa mdogo. Tulikuwa tukiambiwa kwamba maadui watatu ni umaskini, ujinga na maradhi. Azimio la Arusha lenyewe lilijenga elimu ya aina moja. Liliondoa zile shule za binafsi likajenga elimu ya umma zaidi, na ndio iliyotiliwa mkazo zaidi. Kwa hiyo kulikuwa gharama za elimu zilifutwa ili kuhakikisha kwamba watoto wa wakulima na wafanyakazi wote wanasoma, na kulikuwa hakuna tabaka. Unaweza kusoma shule yote na mtoto wa waziri mkuu, mtoto wa rais, mtoto wa gavana, wote mkawa pamoja. Azimio la Arusha lilisisitiza kwamba binadamu wote ni sawa, kila raia anastahimili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Yaani ina maana kwenye matibabu atibiwe, kwenye elimu apate. Ikaja kwenye ardhi, ardhi ikafanywa ni rasilimali ya taifa ambayo kila mtu anayo haki ya kumiliki utajiri wa asili wa nchi hii bila kujali yeye ni maskini au tajiri, kwamba kila mtu atapewa kipande kadri inavyowezekana, sio kulimbikiza ardhi halafu kawa unakodisha. Maana sera ya ujamaa ilikuwa inapinga ukabaila na ubepari. Serikali wakati wa siasa ya ujamaa na kujitegemea iliandaa mazingira ya kuona vijana wote wanaohitimu vyuo vikuu wanapata nafasi na fursa nzuri zinazotokana na elimu walioipata. Sasa hivi ajira ni ngumu kwa sababu baada ya serikali kujitoa kwenye kusimamia uchumi, yani kuwa na viwanda, kuwa na mashirika, wanayategemea haya mashirika binafsi. Kwa kweli hali ya sasa ni ngumu, ni ngumu. Yani hakuna hata pa kushika, vijana wengi wamekuwa wakihangaika. Na wakati ule wa Azimio la Arusha lilijenga sera ya kuandaa vijana kwenye njia nyingi, kwamba hata akitoka chuo kikuu anaweza kuwa na maarifa ya aina nyingine. Moja, ukiangalia hata hizi shule sasa hivi hizi haziruhusu watoto kufanya kazi za mikono. Maarifa kamilifu ya kiviungo hakuna. Sasa wanapomaliza masomo wanakuwa hawana maarifa ya kusema hata wakajiajiri. Kwa hiyo ndio tatizo lililopo sasa hivi ni kubwa sana. Yaani ni kansa inayoikabili nchi, tusipoangalia itatusumbua sana. Ndio maana nimesema Azimio la Arusha lirudi lifanye kazi yake katika nchi kwa njia ya kukuza uchumi, sehemu kubwa zibaki ni mali ya wafanyakazi na wakulima. Na pia vijiji vyetu viendelee kuitwa vijiji vya ujamaa, kwa sababu sisi bado tuna uhitaji ujamaa, ndio hazina ya kuwa wamoja katika taifa hili. Nje ya hapo tutakuwa wapagani. Viongozi kwa wakati ule kama tunavyoona, ilikuwa viongozi walikuwa sio wapenda makuu, walikuwa ni viongozi waliokuwa wakiamini kwamba kuwatumikia wananchi ndio wajibu wao. Walikuwa ni viongozi ambao hawakujilimbikizia mali. Mwiko wa kutokufanya biashara viongozi ulikuwa na tija, kwa sababu muda mwingi walikuwa wakifikiria juu ya kuwatumikia wananchi. Walitambua kwamba wameelimika kadri ya uwezo wao na kutumia elimu yao kwa manufaa ya wote. Lakini leo wanatambua kwamba wanaelimika kadri ya uwezo wao na kutumia elimu yao kwa manufaa ya kwao. Azimio la Arusha ni moyo wa amani na usalama huu tunaoona leo. Ujamaa ndio uliojenga itikadi ya watu wa mtu na mtu amuone mwenzie ni wa thamani. Sasa kwa sababu vijana wa leo wamekuja kuona Azimio, wanazaliwa wanaona Azimio la Arusha halipo, wanafikiri hii amani imekuwa hivi wanavyoiona. Kumbe Azimio la Arusha ndio lilioratibu misingi ya kujenga taifa lenye kuwa na amani kama hivi tunavyoona. Unajua mtu kitu unaweza ukakiacha mahali Alafu ukija kukuta kina maana unarudi unaenda kukichukua. Lakini Mwalimu Nyerere alisema Watanzania mnang'ang'ania ubepari utawamaliza nyinyi maskini. Azimio la Arusha lizungumzwe na liendelezwe, baadhi ya vipengele virudi. Hata kipindi kile tuko pale Manzese nilisema hivi, Azimio la Arusha liandikwe kwenye katiba kwamba nchi hii bado ni nchi ya kijamaa. Tukiruhusu ubepari tutapotea. Mataifa yote yanayopigana haya ni kwa sababu ya unyang'anyi. Mali, rasilimali za wengi zinakwenda kwa watu wachache, na wale wachache wanakuwa na nguvu ya pamoja, wanaona bora ni kupigana, kupigana, kupigana. Tabaka la matajiri ni dogo na tabaka la maskini ni kubwa. Irudi lisimamie misingi ya maadili na uongozi pamoja na rasilimali za nchi ili kutokuwapora maskini. Kwa mfano, sasa hivi kumekuwa na tabia ya viongozi wanakwenda kwa vijijini wananunua tu ardhi tu, wanaiacha tu inakaa tu, wananunua. Hapana. Ikirudi Azimio la Arusha litatengeneza misingi ambayo ardhi ile itaendelea kuwa ni ya wale wanyonge waliobaki kule vijijini.